Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe, Bwana ahimidiwe. I hope wana Fuse ndugu zangu wote mko poa. Leo wana Fuse, naomba tuongee with an open mind, tufungue akili zetu. Naomba tulidadavue hili jambo with a clear conscience, yani tuwe na mtazamo wazi. Ni nini namaanisha? Swala la LGBT, kila mtu tayari ana msimamo wake na ana imani yake na ana hoja zake, ila msingi wa Fuse na wana Fuse siku zote ni logic and facts. Ndo tutakavyoliangalia hili jambo kwa kutumia mtazamo huo na misingi hiyo. Naligawa kwenye topic tano. Namba moja ambayo ndio imetrigger topic hii ni UGANDA kufungiwa misaada na World Bank na mashirika mengine na dunia nyingine kwa sababu ya kupitisha sheria dhidi ya LGBT. Topic namba 2 itakuwa hukumu ya LGBT kwa mujibu wa kidini, kikatiba, kitamaduni na conscience. Hii inakuwa ni binafsi, conscience au kinafsi. Namba 3 ni kampeni za LGBT. Namba 4 ni ushauri wa DJ SMA kwa wanafuse na wote ambao watapenda, yani sisi jinsi ya kudeal na individuals wa LGBTQ. Na namba 5 ni nasaha ya DJ SMA kwa wana LGBTQ. World Bank na UGANDA. Waswahili wanasema kila mtu na kibonde wake. Aliye dhaifu ndio anayeonewa. Naomba niwaulize wana Fuse, kuna nchi ngapi zina sheria wazi kwenye mikataba yao dhidi ya LGBTQ? Je, zimewekewa vikwazo na kunyimwa misaada na mikopo? As usual, nikikupa bidhaa nakupa na receipts ya EFD. Naomba kwa muda wako pitia hii site ya Human Rights Watch. Utakuta list ya nchi zilizozuia kikatiba LGBTQ na aina ya hizi anti-LGBTQ laws. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, utaona nchi ambazo zina vidoti na aina ya doti, utaona ni maeneo gani ambayo imeshamiri zaidi. Baada ya kuangalia, swali linakuja, je, hizi nchi zote zimewekewa vizuizi? Zimewekewa vikwazo? Zimenyimwa misaada? Jibu, tutarudi kwenye kauli niliyoanza nayo, kila mtu na kibonde wake. Kwa nini sisi ni vibonde? Ni kwa sababu Waafrika ni ombaomba. Wenye hekima wanasema asiyemiliki tonge lake hamiliki maamuzi yake. Man la yamlik luqmatuhu la yamlik qararuhu. Kwa maana ukiwa tegemezi utakuwa unapangiwa cha kufanya, utakuwa unapangiwa rafiki yako awe nani, utakuwa unapangiwa uvae vipi, utakuwa unapangiwa uongee lugha gani, utakuwa unapangiwa utembeeje, kwa sababu wewe ni tegemezi, wewe ni ombaomba. Na kwa nini sisi ombaomba? Ni kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza ni mifumo ya wazi na ya dhahiri ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kufanya nchi zetu ziendelee kuwa tegemezi. Na hii nishai kuongelea aina ya mikopo tunayochukua sisi na interest tunazochukua sisi ni tofauti na mikopo ambao wanachukua nchi za Ulaya na Marekani na interest wanayolipa. Ukiangalia asilimia, sisi tunalipa asilimia ngapi ya interest au riba na wao wanalipa kwa asilimia ngapi, utakuja kugundua mifumo iliyowekwa imetengenezwa makusudi ili sisi tuendelee kuwa omba omba. Lakini upande wa pili pia ni viongozi wa kwetu sisi wa Kiafrika wanaokosa vision, upeo ya kuangalia mbali, na pia ufisadi unaoletwa na ubinafsi, lakini pia raia, sisi raia wasiojielewa. Na baada ya hii makala nitakuja kuongelea, yani kuna makala maalum nakuja kuongelea kila mtu ana play part yake, raia wana play part gani, viongozi wana play part gani, na washirika wetu katika nchi zenye nguvu wana play part gani. Ila hii sio mada ya leo, na iandalia kipindi chake maalum kinakuja baada ya hii.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba nchi tegemezi ni nchi tumwa, na matokeo yake ni kulazimishwa, kunyanyaswa, kupangiwa na hatuna jinsi. Angalia ramani hii, angalia dots zimezidi maeneo gani, na umegundua nini mwanafuse? Ni kwamba sehemu kubwa yenye hizi dots ni Afrika na Middle East. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu Afrika and Middle East ndio maeneo ambayo bado tunapigania mila zetu na utamaduni wetu, japo kuna vita kubwa sana kubomoa maadili yetu, na ni makubwa haya mapambano. Tunaingia kwenye segment ya pili, hukumu ya LGBTQ kwa mujibu wa kidini, kikatiba, kitamaduni na conscience au nafsi. Huku sioni haja ya kuongelea sana kwa sababu kila kitu kiko wazi. Dini ya Kiislamu na ya Kikristo, hukumu iko wazi kabisa kama jua linavyong'aa mchana kweupe. Na hata kwa wale ambao wanajaribu kupindisha katika hizi dini mbili, wanajulikana kabisa kwamba ni magumashi na sio hukumu ya Mungu. Maana kuna baadhi ya makanisa yameanza kuhalalisha, lakini wote tunajua ni kinyume ya maandiko. Tukiingia kwenye upande wa katiba, kwa sasa hivi kila nchi ina katiba yake, zinatofautiana. Ila hata hizo nchi ukifuatilia utagundua hivi karibuni ndio wamebadilisha katiba kuruhusu hivi vitu. Ila hapo nyuma karibia nchi zote zilikuwa ni marufuku kwenye katiba yao. Ila sishangae kwa sababu sheria ya binadamu itabadilika, ila sheria ya Mungu itabaki kuwa thabiti. Na ninajua kuna wale wasiokuwa na dini au wana dini ambazo directly ziko kinyume na mafundisho na misingi ya dini samawia. Wanafuse ambao ni wazoefu wananielewa nikisema dini samawia. Nikisema dini samawia ni dini ambazo zimeshuka kutoka juu, kwa maana kwamba vile vitabu vikuu vinne, Injili, Taurat, Quran na Zaburi, hizo ni tunaziita dini samawia. So kwa mujibu wa kidini na kisheria, kila mtu ana imani yake na kila nchi na katiba yake na kila mtu binafsi na msimamo wake. Najua wengi mtakuwa mnauliza msimamo wa DJ SMA ni vipi? Mimi ni Muislamu, msimamo wangu ni wa dini yangu ya Kiislamu. Sasa hapa kuna wale wanaosema mbona Uislamu unakataza vitu vingi na unavifanya, yani mimi DJ SMA. Jibu, kwanza, mimi kufanya au kutokufanya haibadilishi misingi ya dini ya Kiislamu. Pili, kuwa mimi kufanya kitu ambavyo ni kinyume na msingi ya dini yangu haimaanishi naunga mkono kitendo kile. Mtu unaweza ukafanya dhambi na unajua ni dhambi, so haimaanishi kwamba ukifanya ile dhambi umekubali kwamba sio dhambi, kwamba mtu umefanya kwa udhaifu wako. Ukweli utabaki kuwa ukweli, haki itabaki kuwa haki hata ikipingwa, na dhambi itabaki kuwa dhambi, na haki itabaki kuwa haki, na dhuluma itabaki kuwa dhuluma hata ikifanywa na wengi. Jema litabaki kuwa jema hata lisipofanywa. Tuingie kwenye upande wa kampeni za LGBT. Na hapa ndo mimi naanza kupata shida na wenye kusambaza na kupush ili swala la LGBT. Na kampeni zake ziko very deep kuliko hata mimi nilivyokuwa nategemea. Na ukitaka kuuelewa kwa undani, kuna uchunguzi ulifanywa extensively, yani vizuri kabisa, kwa ndani kabisa, na dada moja anaitwa Catherine Kahabi akisimamiwa na Mheshimiwa Mwakyembe. Aisee, ulinishtua sana na mbinu na nguvu zinazotumika kwa ajili ya kupush hii ajenda, na ipo kila sehemu. Kwa muda wako unaweza ukaingia ukaifanyia research ukasikiliza, utaelewa kitu kinachoendelea kwenye movie, kwenye mashule, kwenye vitabu. Juzi kuna baadhi ya vitabu vya watoto wadogo vimefungiwa hapa Tanzania, yani vinawavuruga kizazi kinachokuja tangia ni wadogo. Mimi shida yangu, hata ukisema haungi mkono wala haupingi, wow, it's not enough. Cha pili, leo hii, yani hii swala ukiliangalia kwenye logic huwezi ukalijustify hata iweje. Leo hii ili upate leseni ya kuendesha gari unaambiwa mpaka ufikie miaka 18. Kwa nini? Kwa sababu miaka 18 ndo una uwezo sahihi wa kufanya maamuzi sahihi, yani unaonekana kwamba akili yako imepevuka. Japo kuna baadhi ya research zinasema mpaka miaka 24, Lakini nchi zetu nyingi miaka 24, miaka 18 ndio unaruhusiwa kuchukua leseni. Miaka 18 unaruhusiwa sasa kusimamia mirathi. Kama ulikuwa ni mtoto huwezi, miaka 7, 8, 9 huruhusiwi. Na vitu vingi sana haviwezi kufanyika mpaka ukifikia umri wa, yani kwamba either umebalee au miaka 18. Hiyo ni logic. Sasa inakuwaje leo mnataka kuanza kutangia wadogo? Waacheni watoto wakue. Wakifikia umri ambao wamefikia, akili yao imekomaa, wafanye maamuzi yao wenyewe. Na hata hivi ndo kauli aliitoa Mheshimiwa Rais kwamba nyinyi dilini na hao watu wakubwa, watu wazima ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi yao. Watoto waacheni, bado hawajafikia akili ya kuweza kupembuka na kupevuka, kuanza kuchanganua mambo. Mtoto wa darasa la 3 unaanza kumfundisha kwamba mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke au something around that, sio sahihi, sio umri sahihi. Hivi ndo hapa ndo sehemu ambazo DJ SMA nakuwa napata shida nao, kwamba waacheni watoto wawe watoto, waacheni wakue katika misingi na maadili na tamaduni za nchi husika. Wakifikia umri ambao sasa wao wanaweza wakafanya maamuzi yao, na ni umri ambao watahukumiwa kwa maamuzi yao yale, then watafanya maamuzi yao. Na kawaida hawakubali mtu wewe una msimamo tofauti na wao. Ukiwapinga wewe ni adui. Tukiangalia kwenye logic, nataka tuangalie pande mbili za shilingi. Kama vile wao wanaona kufanya wanachokifanya ni sawa, then watu wengine wana haki ya kuona kufanya wanachokifanya pia sio sawa. Usilazimishe mtu kwamba lazima uunge. Na hivi vitu nakwambieni jamani, mimi siku zote huwa na facts. Makampuni mengi sana makubwa mnayoona, unayoona haya big corporations, huwa kuna kipengele kwenye kazi kwamba lazima uunge, usipounga hupewi kazi. Na kama kuna wanafunzi ambao wanafanya kazi kwenye big corporations, kuna kipengele maalum kwa ajili ya LGBTQ, lazima uwaunge mkono. Usipounga mkono unakuwa hujakidhi vigezo. Ushauri wa DJ SMA kwa wanafuse na yoyote itakayemfaa hii ya sisi wanafuse kudeal na individuals wa LGBTQ. Nianze kwa kusema huu ni mtizamo binafsi wa DJ SMA, na kama kawaida yangu ninapoongelea jambo, kama ni ushuhuda huwa natoa ushuhuda na ninasema, na kama ni maneno yangu binafsi ya DJ SMA huwa nasema haya ni maneno na maoni na mtazamo wa DJ SMA. So haya ni maoni ya DJ SMA. Na naomba nigusie jambo. Nimesema jinsi ya kudeal na individuals, kwamba mtu mmoja mmoja wanaofanya hii. Huu ni mtazamo tofauti na movement na harakati nzima ya LGBTQ. Hapa naongelea na individuals, wale watu ambao tunaishi nao, wale watu ambao tunawafahamu, tunafanya nao kazi, tunaishi nao nyumba moja, mtaa mmoja. Individuals ndo ninachoongelea. Na kama utamaduni wa Fuse na DJ SMA, nakuja na bidhaa na kupa na fax. Na hili jambo hakuna njia bora ya kudeal nalo zaidi ya njia iliyoshushwa na Mwenyezi Mungu. Biblia inasema hivi, Matthew 7:1-5, do not judge, usihukumu, or you too will be judged, na wewe pia utahukumiwa. For in the same way you judge others, na katika njia ile ile unaowahukumu wengine, you will be judged, na wewe utahukumiwa kwa njia hiyo hiyo. And with the measure you use, na kwa kipimo kile kile unachotumia kwa hukumu wengine, na wewe kipimo hicho hicho kitatumiwa kukuhukumu wewe. It will be measured unto you, kitatumika kwako wewe. Why do you look at specks of sawdust in your brother's eye? Anasema kwa nini unaangalia vumbi la mbao katika jicho la ndugu yako? And pay no attention to the plank in your own eye, na uangalie kwa kijiti ambacho liko kwenye jicho lako. Yaani maana yake ni kwamba usihukumu makosa ya mwingine wakati wewe mwenyewe ni mchafu. Kwa hiyo hii hapa mtamalizia, hii hapa ya chini atasema hivi, you hypocrite, wewe mnafiki, first take the plank out of your own eye, toa hicho kipande cha mbao, akimaanisha uchafu kwenye jicho lako, and then you will see clearly, kisha utaona kwa uwazi zaidi na ufasaha zaidi kuweza kutoa ule vumbi kwenye jicho la ndugu yako. Luke 6:37-42. Hizi zote zinaonesha jinsi ya kudeal na watu na kutokuhukumu watu. Do not judge and you will be judged. Do not condemn, usihukumu na utahukumiwa. Do not condemn, usilaumu, usishutumu, and you will be condemned, na utashutumiwa na utalaumiwa.
Forgive and you will be forgiven, samehe na utasamehewa. So hizi hapa nakuachia wote, mtazisoma kwa wakati zenu, lakini hizi hapa ziko kwenye Biblia. Na namalizia kwa hii hapa Matthew 18:21 mpaka 22. Then Peter came up and said to him, Lord, how often will my brother sin against me and I'll forgive him? As many as 7 times. Peter alienda kwa Mtume Yesu akamwambia, Lord, Mola wangu, ni mara ngapi ndugu yangu atanikosea na mimi nimsamehe? Nimsamehe mara nyingi kama mara 7? Isa alayhi salam au Jesus anasema, I do not say to you 7, sisemi kwako wewe mara 7, but 70 times, bali nasema mara 70. Tukiingia kwa Waislamu, naanza na aya hii ya Quran. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Quran inasema fa in a'radu fama arsalnaka alaihim hafidha, na watakapokupa mgongo na kujiepusha na unachowafundisha, fama arsalnaka alaihim hafidha, wala hatujakutuma wewe kuwa ndo mchungaji wao, kwamba kuwalazimisha. Inna alaika illa albalagh, swala lako wala wajibu wako ni kufikisha tu ujumbe. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, hakika Mwenyezi Mungu atahukumu katika mambo ambayo wanahitilafiana. Na kwenye aya nyingine tena kwenye Qur'ani inasema inil hukmu illa lillahi. Kwa nini nimeanza na aya hizi za kwenye Biblia na aya hizi za kwenye Qur'an? Wanafuse, huu ndo msimamo wangu na ushauri wangu mimi na nasaha kwa wanafuse, kwa kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwenye Biblia na kwenye Qur'an. Cha kwanza, naomba tusiwajaji, naomba tusiwahukumu, naomba tusiwanyanyapae, naomba tusiwaonee watu wenye kufanya matendo ya LGBTQ. Na hapa narudia tena, tutofautishe movement ya LGBTQ na individuals. Movement ndo wale ambao wanafanya kusambaza kwa watoto zetu, vijana wetu, kwa wasichana wetu na kwenye jamii yetu. Hawa ni tofauti. Naongelea watu ambao wanafanya wao binafsi kwa ajili yao binafsi na sababu zao. Sio kazi yetu sisi kuhukumu. Hiyo ni kazi ya Mungu tu ya kuhukumu. Ujue kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wenye kujudge na kuna watu wenye kuelewa. Kujaji ni kwa watu ambao ni mawadhaifu wa akili, wavivu wa kufikiria, hawana capacity ya kutafakari scenario tofauti na kujaribu kuelewa, na ni wachache wenye uwezo wa kutafakari ili waelewe. Je, mtu anafanya hivi ni kwa nini? Ni kwa kupenda? Analazimishwa? Au ni shida? Au hajui madhara yake? Au anafanya makusudi? Au alidanganywa na sasa hivi anajuta, anatamani kutoka huko? Kuna scenario nyingi sana, na usual DJ SMA huwa anaongea kwa ushuhuda na facts. Biblia na Quran zote zinatuelekeza. Kwanza, tusamehe mara 70 na kuwekea aya kwenye Biblia, kwenye Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza hiyo. Mantiki ya inachotufundisha ni kwamba ili uweze kumsamehe mtu inabidi uwe mwelewa. So tunafundishwa understanding, tunafundishwa kuwa waelewa. Tuache kuhukumu wenzetu. Na hii inaongelea sio kwenye LGBTQ peke yake, ni kwenye maisha yetu yote. Siku zote DJ SMA huwa nipo dhidi ya double standards. Na moja ya double standards chafu kabisa na mbaya zaidi na ya ovyo kabisa ni kuona dhambi yako ni ndogo na ya mwenzio ndo mbaya zaidi, na kwamba dhambi ya mwenzio ni kubwa. Hii ni mbaya sana. Wewe haunywi pombe ila unazini, basi unamuona anayekunywa pombe ndo mbaya zaidi, ila kuzini ni dhambi lakini ni ndogo. Wewe haubeti ila unasengenya, basi unaona dhambi ya mwenzio ndo kubwa, ya kwako ni ya kawaida. Wewe unaswali swala tano, wewe unaenda kanisani na hukosi, ila unakula mali za yatima, ila unaona anayejiuza ndo ana dhambi kubwa zaidi yako wewe. Kazi ya kuhukumu ni ya Mungu. Tutakaposimama mbele yake hatotuuliza dhambi ya mwenzio. So kila mtu abebe mzigo wake. Mimi hapa DJ SMA binafsi nina mapungufu yangu mengi sana, nina dhambi zangu nyingi mno. Ni kwamba tu Mungu wangu ananistiri na ni Mungu wa huruma na ni Mungu mwenye kusamehe. So nashauri tusiwahukumu, na hii ni kwa wote. Usihukumu dhambi ya mwenzio ukaona dhambi yako ni ndogo. So hapa tuna options mbili. Ya kwanza, Kama tunaweza kuwasaidia na kuwapa nasaha, well and good, ni vizuri, fanya hivyo. Cha pili, kama hatuwezi, tusiwahukumu wala tusiwadhuru, aliyewaumba ndo atadili nao. Kwenye topic ya mwisho, nasaha ya DJ SMA kwa wana LGBTQ. Nasaha yangu, haya ni maneno yangu binafsi na ni mtazamo wangu binafsi DJ SMA, na yoyote ambao tuna mtazamo sawa. Pamoja na yote hapa naongea na wewe mwana LGBTQ, naomba nisikilize. Hii speech nayoitoa na hii kauli ninayotoa iko directed kwako wewe. Pamoja na yote tunayofanya, tusivunje connection na Mungu aliyetuumba. Tuhakikishe bado kuna line iko open, iko active, line iko wazi na iko hai baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Na hapo ninaposema baina yetu sisi, mimi sio mwana LGBTQ wala sijihusishi na vitu hivyo, lakini nimejihusisha na mimi kwa sababu na mimi nina madhambi mengine. Kwa hiyo naongelea kama wakosefu wote, tuhakikishe kwamba bado tuna uhusiano na Mungu wetu. Huwa tunaongea na Mungu wetu, kuna muda tunakaa, tunawasiliana naye, tunaongea naye, Mungu anasikiliza. Mungu wetu ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa huruma na ni Mungu anayetujali sana, pamoja na kwamba adhabu yake ni kali. Kuna aya moja ambayo ni beautiful sana, ni amazing sana, iko kwenye Quran. Hii aya ndo mashiko ya wakosefu wote na wanaotenda madhambi wote na wanafanya maasi wote. Kwenye Qur'ani nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ibadi, sema kwa waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao wamefanya israfu kwenye nafsi zao, yani wamefanya madhambi na makosa ya kupitiliza ni makubwa. La taqnutu min rahmatillahi, msikate tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Hapa ameacha yote, hakusema kwamba ukifanya LGBTQ usamehewi au ukiroga usamehewi au ukidhulumu usamehewi. Nitakuja kuongelea hapo kwamba pia toba ina vigezo vyake. Kama umemdhulumu mtu inabidi umrudishie yule mtu. Kama ni baina yako na Mungu wako kuna vigezo ambavyo vipo, lakini hiyo ni hoja ya siku nyingine. Na kushauri nenda kamtafute ustadhi au shehe wako atakuvunjia. Mimi hapa na uwezo kuviongelea, lakini sitaki kuikuza hii mada iwe ndefu kwa sababu sio hoja. Sikia anavyomalizia, innahu, hakika yeye nani? Mwenyezi Mungu, huwal ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu wote ambao wamefanya madhambi yote, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote iwapo utakidhi vigezo, iwapo utakuwa uko serious kabisa kusamehewa. Hata binadamu akikujaji hana uwezo wa kukusamehea, wala hana uwezo wa kukuingiza motoni, wala hana uwezo wa kukuingiza peponi. Mwenye uwezo huo na mamlaka hayo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hakikisha connection iko wazi, ongea na Mungu wako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuhakikishe connection iko wazi baina yetu sisi na Mungu wetu. Tuhakikishe kwamba tunamuomba msamaha Mungu wetu. Tuhakikishe tunamuomba muongozo Mungu wetu. Ninaelewa na mimi ushuhuda nakwambia, mimi jamani nimepitia vitu vingi sana na nimesoma sehemu nyingi sana. Kuna baadhi ya vitu mimi huwa vilikuwa vinanitesa sana, nashindwa kuviacha. Nimeweka nia kabisa na nimeweka juhudi, bado nikachemka. Nikaja kugundua kitu kimoja, kwamba nilijiwekea uwezo kwamba mimi naweza, nikiamua naweza, kitu ambacho ni kosa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, wama taufiki ila billah, hakuna taufiki isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama tashauna illa an yasha Allah, na hamtoweza mpaka atake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiona kuna jambo linakusumbua, unatamani kuacha pombe lakini uwezi, umejitahidi sana. Umetamani kuacha sigara lakini uwezi, umejitahidi sana. Unatamani kuacha kubeti lakini uwezi, umejitahidi sana. Unatamani kuanza kufanya swala lakini uwezi. Unatamani kuacha vitu vingi lakini uwezi. Uwezo wa mwanadamu uko limited, una mipaka, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu hauna mipaka. Ongea na Mungu wako, atakuwezesha na hutoamini. Kaa direct na Mungu wako, ongea naye. Mungu, nimepambana nimeshindwa, lakini wewe uwezo wako hauna mipaka, niwezeshe. Utashangaa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nakupa ushuhuda, Ya vitu ambavyo nishai kuhangaika navyo na vikanishinda, lakini nilivyokaa nikaongea na Mungu akaniwezesha. Kwa hiyo wana Fuse, kwanza naomba nikwambieni kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Moja ya silaha kubwa sana ya Ibilisi ni kutukatisha tamaa. Anatushawishi. Unajua hata Ibilisi hana uwezo juu yetu, ila ana uwezo wa kutushawishi. Waswasa fi suduri nas. Kwa hiyo anaweza akatushawishi tukafanya dhambi. Silaha yake ni kutukatisha tamaa kwamba umefanya dhambi nyingi, Mungu hawezi kukusamehe. Wewe umeshavuka mipaka, haiwezekani kukusamehe. Mungu mwenyewe kasema na aya hii hapo, nimekusamehe. La taqnutu min rahmatullah, msikate tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu na huruma za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatutakiwi kukata tamaa kwenye rehema za Mwenyezi Mungu. Hiyo la kwanza. Chochote utakachokuwa umefanya, uwe Muislamu uwe Mkristo, hata kama umefanya madhambi vipi, kama uko serious kutaka msamaha wa Mungu, nakwambia Mungu atakusamehe. Nenda kwa kiongozi wako wa kidini. Kama ni Muislamu, tafuta shehe ambaye ni muelewa, ana hekima, na kama ni Mkristo, nenda kwa mchungaji ambaye amesoma, ana hekima. Sio hawa mashehe wala sio wachungaji wa mjini mjini, tumekaliana mambo ya upako upako tuna na vitu vya hivi na hiyo. Atakupa mwongozo jinsi gani ya kupata toba kutokana na tatizo lako. Cha pili, naomba tumjue Mungu ambaye tunamwabudu. Kitu tunachotakiwa kujua ni kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anajitegemea, ni Mungu ambaye ana uwezo ambao hauna mipaka, na sisi ibada zetu hazimuongezei chochote wala hazimpunguzii chochote. Kwenye hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau anna al-awwalakum wa akhirukum wa insukum wa jinnakum kana ala afjar qalb ahadin minkum ma nakasa dhalika fi mulki shay'in. Anasema kwamba lau kuanzia wa kwanza wenu Adam mpaka binadamu wa mwisho ambaye atakuja kuishi kwenye hii dunia, na majini ambao wako wengi zaidi yetu sisi, wa kwanza mpaka jini wa mwisho, wote wanafanya maasi kuliko yule mtu ambaye ni muasi zaidi duniani. Na nadhani wote tunaweza tukakubaliana mtu ambaye alivuka mipaka ni Firauni. Kwa hiyo tuchukulie binadamu wote na majini wote, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, akafanya uovu kama alivyokuwa Firauni, haimpunguzii chochote kwenye ufalme wa Mungu wetu. Na tukipindua hivyo, wa kwanza wetu mpaka wa mwisho wetu, na majini kuanzia wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao, tuna ucha Mungu ambao ndo bora zaidi. Tuchukulie, naomba tuchukue mtu ambaye wote tuna agree upon, ambaye ni Nabii Ibrahim au Abraham, baba wa imani. Tuchukulie binadamu wote na majini wote tukawa wacha Mungu kama Abraham, haimuongezei Mwenyezi Mungu kwenye ufalme wake chochote. So ukielewa hivyo, unakuja kujua kwamba Mwenyezi Mungu hatuhitaji sisi, wala ibada zetu, wala maasi yetu hayamdhuru. Kwa hiyo yeye kukusamehe ni rahisi, ni kiasi cha sisi kumuonesha kwamba tuko serious, tunataka msamaha, Mungu atatusamehe. So ndugu zangu wana Fuse, leo nilipenda hili jambo tuliangalia katika taswira tofauti, tuwe open minded. Kwenye Biblia Mwenyezi Mungu anasema ya Kaisari mpe Kaisari, na kwenye Quran Mwenyezi Mungu anasema wala taziru waziratu wizra ukhra, wala usimbebeshe mzigo wa mtu mwingine umbebeshe mtu mwingine. Nikimaanisha nini? Kila mtu aplay part yake, kila mtu afanye wajibu wake. Sisi wajibu wetu sio kuhukumu, tusihukumu. Sisi wajibu wetu ni kutoa nasaha na ushauri, tutoe nasaha na ushauri inapowezekana. Sisi hatutakiwi kumdhuru mtu, tusimdhuru mtu. Unajua haya matatizo yote yanakuja kwa sababu gani? Siku zote giza na dhuluma huwa ni dhaifu, huwezi kufananisha na haki na wema. Ila unapoona kwamba dhuluma na maovu na machafu yanazidi kupata nguvu, ujue sio kwamba ameongezeka, ujue ni watu wanaosimamia haki na wema, matendo mema, wamepungua kufanya majukumu yao. Kwa maana kwamba sisi wana Fuse kama mujtamaa wetu, kama jumuiya na society, kila mtu ana nafasi ya ku play, tuwe wananchi wema, tuwe raia wema, tuwe members wema kwenye community, tutoe nasaha, tushauriane, tuwe tufanye matendo mema. Hivi ndo vitu ambavyo vitaondoa giza, maovu na machafu kwenye jamii yetu. Tatizo lingine ambalo tunalo, huwa tunaona kwamba haya sio majukumu yetu. No, hii ni jukumu la serikali. No, hii jukumu la mchungaji. No, hili ni jukumu la shehe. Hili ni jukumu la watu fulani. Sisi sio jukumu letu. Hapo tunakosea, na sisi tuna majukumu. So kila mtu aplay part yake. Tuombe Mungu atusamehe. Na haya nilivyosema ni maoni yangu. Kila mtu is entitled kwa maoni yake.
Kama nimekosea popote nirekebisheni kwenye comment section. Kama una ushuhuda au una chochote ambacho katika nilichoongelea ungependa kushare kwenye comment section, tutane hapo. At the end of the day, wana Fuse, mimi siku zote napenda sana tuwe watu wenye logic, tuwe open minded, tuwe watu ambao tunapenda kufuata ushuhuda, logics and facts. Hii ni kitu ambacho kitatusaidia sana maishani kwetu na kitatuepusha na mambo mengi, na ninashukuru sana kwa support zenu. Very soon, imebakia kidogo, soon namalizia kununua microphone ambayo itakuwa bora zaidi, itaniwezesha mambo kufanya kazi kwa ufasaha zaidi. Shukran ya dhati kutoka Dorian Art kutoka Makambako, nashukuru sana kwa support yako. Shukran sana kwa Jeremia Msemwa kutoka Songea, nashukuru sana kwa support yako. Shukran sana kutoka Kilwa kwa Bwana Abdullah Dhaki Magogo, nashukuru sana. Shukran sana kutoka kwa Juma kutoka Mwanza. Asanteni sana kwa support yenu, Mungu akubarikini. Namba hii hapo kwa muda wako binafsi, ukijisikia unataka kushow support, namba hii hapo, nashukuru sana. Wana Fuse, naomba niishie hapa. Kuna mada moja tena muhimu sana inakuja next. One love. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.